Tumewasha.
Kwanza unajisikiaje kuona mwanao leo amepata ubalozi wa Prima Afro?
Najisikia vizuri sana kama mzazi. Kila mzazi anapenda mwanae afanikiwe. Kwa najisikia vizuri. Yeah, ila mimi sikuja hapa kama mzazi, mimi ni meneja wake. Yeah.
Kama manager, na tunafahamu pia ana foundation ambayo alitangaza ataianzisha, pia ana Mobetto Stylish na sasa hivi ana Prima Afro. Mmejipangaje kufanya kazi kwenye hizi brands zote mbili ambazo sasa hivi zipo na zinatambulika?
Kila kitu kiko under control. Kwa hiyo kila kitu kitafanyika kwa wakati wake na imani Mungu atatusimamia, vitu vyote vitaenda vizuri. Yeah.
Sasa kama mama, unajua kuna nafasi kama mama inabidi uplay vizuri kwa mwanao na kama manager kama ulivyosema. Kuna vitu vingi ambavyo actually vinatokea vya kibiashara kwa upande wake na kwa nyinyi sasa kama brand ambayo mnaisimamia. Hizi kashfa ambazo au vitu vibaya vinavyozungumziwa haviharibu brand yenu au wewe unaizungumziaje kama manager?
Vitu vibaya siku zote vinaharibu, ila kama mzazi, kama manager, kama mshauri, kama kuna sehemu ya kusafisha brand yetu tunaweza tukaongea, lakini kama kuna mambo mengine tunaona sio hayana msingi sana, huwa tunaacha tu yanapita. Najua maneno ya kuongeleka siku moja, siku ya pili yameisha, kwa hiyo maisha yanaendelea. Yeah, kwa sababu kama watu wanakuamini, watakuamini, watajua tu labda ni watu wanakuchafua au ni nini. Yeah, na tunaamini timu yetu.
Sasa kama mama, nini ambacho unakifanya ukiona mwanao labda kwa mfano wanasema vibaya kwenye mitandao? Wewe kama mama una play part gani kuhakikisha mwanao anarudi sawa?
Mimi nadhani part ambayo nasimama ni kubwa zaidi, kwa sababu nadhani asingekuwa na msimamo wa maneno yangu ambayo namwambia, labda angekuwa ameyumba au ametetereka. Ndio maana unaona from tangu mwanzo mpaka sasa hivi amesimama kama yeye, kwa sababu anajua ana msingi na ninachomwambia ananisikiliza. Mwanangu namshukuru. So tofauti na watoto wengine wakaidi, wajeuri, labda mama akikwambia hivi unajiona labda ushakuwa star, umsikize tena mzazi wako, unamuona mzazi ni kitu gani. Lakini kwa Hamisa ni tofauti, ananisikiza nikimwambia this is not okay, ananisikiza, usifanye hichi, fanya hichi, ananisikiza siku zote. Kwa hiyo nashukuru hilo pia. Yeah.
Kuna hichi kitu ambacho kinaonekana pia kwenye mitandao, kushindanishwa wa mama, anasema mama wa mastar, wa superstar kwa mfano, anaweka mama nane, anaweka mama nane. Hichi kitu kimekuwa ni kama sasa hivi ni common ambacho kipo mara nyingi. Labda wewe unakizungumziaje hichi kitu?
Kwa upande wangu mimi sitaki kushindanishwa. Mimi nitaendelea kuwa Mama Hamisa, nitakuwa hivi nilivyo na sitobadilika. Yaani naomba watu, wapo watu ambao wananielewa. Ya mimi sio mtu wa kuongea ongea sana, sipendi maneno maneno, naacha tu vitu vionekane vyenyewe, sipendi si kulelewa hivyo. Yeah.
Hichi kitu ambacho sasa hivi ni mjadala mkubwa sana wa style ya mavazi ambayo yamezua gumzo kidogo. Wewe kama mtu wa karibu, najua utakuwa unaelewa kidogo chanzo chake labda au nini ambacho kinaendelea. Unakizungumziaje hichi
Mimi Zamaradi kwanza ni mtoto wangu. Kwanza mimi Zamaradi namshukuru siku zote. Yeah, Zamaradi mwenyewe anajua kitu gani amefanya kwenye maisha ya Hamisa na yetu, kwa hiyo sipendi kuongea. Yeah.
cha mwisho cha labda cha kumalizia cha kuambia watu ambao wanazungumza vibaya kwa mwanao?
Mimi ni Muislamu, napenda kusamehe. Kwa hiyo nimewasamehe watu wote ambao wamenikosea na waombea wabadilike.
Tumewasha.